I, Amos Kimwomi Nyaribo.
Zikiwa zimesalia saa za kuhesabu magavana 45 waliochaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 9 waapishwe, Wakenya wanatazamia uongozi mpya kwa miaka 5 ijayo katika kaunti wanazotoka. Magavana 26 wapya watakuwa wanajiunga na baraza la magavana baada ya kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali, baadhi wakiwa maseneta na wabunge. Mutula Kilonzo Jr., gavana mteule Makueni, na Arthur Johnson Sakaja, gavana mteule wa Nairobi, wamehudumu kama maseneta wa kaunti watakazokuwa magavana. Gavana mteule wa Siaya James Orengo pia alikuwa seneta.
Grave constitutional crisis that we find ourselves in.
Andrew Mwadime, mbunge wa Mwatate kwa sasa, ataiongoza kaunti ya Taita Taveta kwa miaka 5 ijayo, huku mbunge maalum Cecily Mbarire akichukua usukani wa kaunti ya Embu baada ya kuapishwa. Gladys Wanga ataiongoza kaunti ya Homa Bay kama gavana wa pili baada ya kuhudumu kama mwakilishi wa kina mama kwa mihula miwili. Kaunti za Bungoma, Laikipia, Pokot Magharibi, Baringo, Kitui, Garissa, Lamu na Wajir ni kaunti 8 zilizowarejesha waliokuwa magavana wa kwanza wa kaunti hizo. Gavana mteule Ken Lusaka ambaye amekuwa spika wa Seneti, Joshua Irungu wa Laikipia, Simon Kachapin wa Pokot Magharibi, Benjamin Cheboi wa kaunti ya Baringo, Julius Malombe wa Kitui, Nathif Jama Adam wa Garissa, Ahmed Abdullahi wa Wajir na Issa Timamy wa Lamu ni magavana ambao watarejea kuhudumu muhula wao wa pili na wa mwisho. Kati ya manaibu gavana waliotamani kuwarithi magavana wao ni Fatuma Achani wa Kwale na Wesley Rotich wa Elgeyo Marakwet pekee waliofanikiwa. Katika uchaguzi wa mwaka huu wanawake wamejikakamua, baraza la miaka 5 ijayo likijivunia magavana 7 wa kike. Gavana Anne Waiguru ambaye ni gavana wa kike wa kwanza kukitetea kiti chake ataiongoza Kirinyaga kwa kipindi cha pili, huku Wavinya Ndeti akiongoza Machakos kama gavana wa pili wa kaunti hiyo. Susan Kihika, gavana mteule wa kaunti ya Nakuru, atawaongoza wakazi wa kaunti hiyo iliyo na viongozi wa kike zaidi hapa nchini. Kawira Mwangaza ambaye aliwapiku gavana wa Kiraitu Murungi na seneta wa sasa Mithika Linturi ataiongoza kaunti ya Meru. Watatu hawa watahudumu pamoja na Gladys Wanga, Fatuma Achani na Cecily Mbarire. Kaunti za Isiolo na Mandera ni kaunti mbili nchini ambazo zimenufaika na uongozi wa ugatuzi. Aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi Abdi Guyo akichaguliwa kuiongoza kaunti ya Isiolo, huku naye Mohamed Adan Khalif ambaye amehudumu kama spika wa kaunti ya Mandera akimrithi gavana Ali Roba.
Also, Arthur Sakaja 699,332.
Kulingana na sheria, magavana hawa wateule wanafaa kuapishwa ikifikia dhuhuri ya Alhamisi. Kamau Mwangi, K24 kutoka kaunti ya Nyeri.